Hivi vitabu bwana nimekuja navyo leo ni baadhi ya research ambazo nimezifanya mwaka huu. Kati ya mambo mengi niliyoyafanya ni pamoja na hizi research za hivi vitabu. Kama unaweza kusoma kwa mbali utakuta vimeandikwa kitu fulani. Ethiopian Bible. Hii ni Bible, Biblia ya Waethiopia. Sasa nataka kuielezea kidogo, kuna mambo sijui kama umeona kuna kitu, ngoja niweke tena. Kuna kitu fulani kimeandikwa kama namba hivi. Ngapi? 88, 88. Yaani nimefanya research ya kwamba Biblia tunayotumia sisi ina vitabu 66. Kwa hiyo vitabu 22 havipo. Viko humu. Vitabu vingapi? 22 viko kwenye hii Biblia hizi za Ethiopia. Na kunayo sababu. Kwa hiyo nitaeleza kidogo kati ya research nilizozifanya. Kwa hiyo nilipojua kwamba kuna vitabu 88 na vinapatikana Ethiopia, niliamua kufanya research, utafiti, niweze kujua kabisa mambo kwa kina kabisa. Kwa nini vitabu Biblia zetu sisi hiyo pamoja na ulionayo ina vitabu 66, lakini hii ina vitabu 88. Kwa hiyo nilifanya research, nilisafiri, nilikwenda Ethiopia, nikakaa kule, nikafanya research na nikaweza kuelewa kila kitu. Ethiopia ni nchi ambayo haijawahi kutawaliwa na koloni la aina yoyote kihistoria. Katika nchi zote za Afrika ndio nchi pekee ambayo haikuwahi kutawaliwa na mkoloni wa aina yoyote. Muitali alijaribu kutaka kuipiga Ethiopia akashindwa wakati wa utawala wa Haile Selassie. Kwa hiyo advantage, faida iliyopatikana kwamba haikutawaliwa, hakuna kitu cha kihistoria kilichowahi kuibiwa wala kubadilishwa, vyote vimebaki kama vilivyo. Hii ni pamoja na historia za kibiblia zote, kuanzia Malkia wa Sheba na mambo yake yote, na vitabu hivi ambavyo vilihifadhiwa vya Biblia vyote. Vile Biblia iliyochukuliwa kwenda Italy ilirudi ina upungufu wa vitabu, halafu ikachukuliwa tena na King James wa Uingereza, naye akamodify, akabadilisha. Mwisho wa yani yeye alitengeneza Biblia ambayo itaendana na utawala, watu watakuwa na hofu ya utawala. Kwa hiyo Biblia unayosoma imetengenezwa na mfalme wa Uingereza. Sijui kama umenielewa mpaka hapo. Lakini tukirudi kwa hawa watu hawa, Biblia yao ndo ina maandishi ambayo ni original kabisa, yale ya kwanza kabisa kabisa kabisa. Sasa nitakueleza baadhi ya vitu. Naomba tupitie baadhi ya vitu, sawa? Kwanza pia hata kalenda yao iko tofauti na kalenda ambayo sisi tunaitumia. Kwa hiyo nataka niongee hapa katika ujumbe wangu nitakaokuja kuzungumza baadaye. Hujachelewa wala hujawahi. Unaweza kuanza tu upya kitu chochote ukakifanya na kikawa sawa tu na bado ukafanikiwa kimaisha. Yaani hakuna kitu kusema umechelewa. Kwa sababu nikikutajia mwaka ambao wao sasa hivi wanaita sio huu mwaka wa 2024. Kwa kuwa nawavusha mwaka, niliona nitumie nafasi kuongea vitu hivi. Wao huu sio mwaka wa 2024. Nitarudi hapa. Naomba kidogo niongelee vitabu 88. 22 ni vitabu gani hivyo?
Nataka kidogo tujaribu kuangalia vitabu ambavyo vipo. Kuna vitabu vyote unavyovijua wewe vilivyomo kwenye Biblia, lakini kuna kitabu kinaitwa Maombi ya Manase, kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Jubilee, halafu kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Enoch, kitabu cha pili cha Enoch, alafu kuna kitabu kinaitwa Siri za Enoch au Henoko. Yule ambaye mnamsoma kwa Kiswahili ni Henok, sawa eh? Henoko. Ehe. Halafu kuna kitabu cha Esdras. Huyu sio Ezra, ni Ezra lakini wa aina ingine. Kwa hiyo hapa kuna vitabu viwili, kuna Ezra Kali na kuna Ezra Satwell, tofauti kabisa. Kuna kitabu cha Tobiti, kuna cha Judith, halafu kuna nyongeza ya kitabu cha Esther. Kile kitabu cha Esther unachokijua wewe, kuna kitabu kingine kimeandikwa kuongezea masuala yote yanayohusiana na nani? Na Esther. Umewahi kuvisoma hivyo? Haya, mimi hapa ninavyo lakini ndio sababu mimi ni babako kiroho. Lazima nifanye research za vitu, kwa sababu nikisema tu mimi nimekaa tu kiroho na kuja kuhubiri vitabu 66, kuna vitabu zaidi. Hakika kuna zaidi, kuna vitabu zaidi na vina maneno matamu mazuri. Yaani ukisoma mengine, kuna maneno mengine ukisoma unaona kama Biblia hujawahi kuisoma tena. Halafu kuna ufafanuzi wa Zaburi 150 ambao ni tofauti na ile Zaburi 151. Haya, tunaenda vitabu vingine. Mbali na kitabu cha Mithali tutakiongelea, lakini kuna kitabu cha Hekima za Suleiman. Hizi ni tofauti kabisa na zile unazozijua wewe. Kuna Maombolezo ya Yeremia, mbali na kitabu cha mbali na kitabu cha Maombolezo na mbali na kitabu cha nani? Yeremia. Yes. Alafu kuna kitabu cha Baruk. Kuna barua ya Yeremia, umewahi kuisoma? Barua zake. Haya, ziko. Nataka nikuonyeshe tu kwa nini kuna tofauti. Alafu kuna Baruk, huyo Baruk anakuwa wanne, vitabu vinne tofauti. Naomba niruke hapo sasa. Kuna kitabu cha Wimbo Vijana Watatu. Kitabu cha Wimbo wa Vijana, wanaimba nini? Wanaongea nini? Maneno yao baadhi ni unabii ambao leo hii ndio umeanza kutimia duniani. Je, nani anajua siri zake? Haya, tunakuja. Kuna Maombi ya Azaria, kitabu cha Maombi ya Azaria. Kuna kitabu cha historia ya Suzana. Kuna kitabu kimoja kinatishatisha kinaitwa Bel and the Dragon. Kimo. Ukitaka kujua habari zake inabidi upate hii Biblia. Kuna nyongeza ya maelekezo yanayohusu Biblia. Sasa naomba turuke twende kwenye Agano Jipya, ambapo Agano Jipya liko kama lilivyo, lakini mwishoni baada ya kitabu cha Ufunuo kuna kitabu kingine, nyaraka mbili. Waraka wa kwanza wa Clement kwa Wakorinto, alafu waraka wa pili wa Clement kwa Wakorinto. Hivyo ni vitabu viwili Tofauti ambavyo viko mwishoni. Kuna nyongeza ya vitabu vingine ningependa niviongee. Uko tayari nizungumze? Kitabu cha Mithali kile unachosoma kiko hicho, lakini kuna Mithali wa kwanza na Mithali wa pili. Mpaka hapo tunaenda wote vizuri jamani? Na Mithali wa pili ina maneno matamu kuliko labda hayo uliwahi kuyasoma. Niendelee au niache? Kuna kitabu cha Sira, alafu kuna kitabu cha The Ascension of Isaiah. Sasa hivi vitabu jamani ndio vinafanyika kuwa vitabu 22 vilivyoongezeka. Kwa hiyo kati ya research nilizofaulu kuzifanya mwaka huu ni mojawapo ya kufuatilia kitabu cha kinachoitwa The Ethiopian Tewahedo Bible ambayo ina vitabu 88. Kwa hiyo jiandae, kuna siku nitatoa somo kutoka kwenye kitabu ambacho hakiko kwenye Biblia yako kuanzia hapa, kwa sababu Biblia yako sio mwisho wa kila kitu. Hakika kuna zaidi. Kwa hiyo kuna siku naweza kuja nikakwambia tunasoma kitabu kutoka Wimbo wa Vijana Watatu. Ukaanza kusema huyu vipi tena? Ndio hivyo. Ukiwa huru kujifunza zaidi, unajifunza zaidi, unaelewa pia zaidi. Kwa hiyo nitaka kuwapa changamoto kidogo ya kujifunza zaidi na kuelewa zaidi. So tuna Biblia ambayo ni ya King James ambayo ndio tunayoisoma iliyotafsiriwa Kiswahili, ndio hiyo hapo ulionayo. Mfalme wa Uingereza aliiandika kwa ajili ya watu wake. Alafu sasa tuna vitabu vingine ambavyo havijawahi kuwa discovered. Sasa ndio vinaanza kuwa discovered. Ndio maana nilikwambia mwanzo hujachelewa, kwa maana pia niligundua kwamba Ethiopia wao wanapokea mwaka mpya kila Septemba tarehe 11. Septemba yetu sisi ya Gregorian calendar tarehe ngapi? Tarehe 11 mwezi wa 9 wao ndo wanapokea mwaka mpya wa kwao. Kwa hiyo Ethiopia wana miaka tofauti na sisi. Christmas wanasherehekea kila Januari tarehe 7, sio tarehe 25. Kwa maana hata tarehe 25 sio tarehe rasmi aliyozaliwa Yesu Kristo. Unajua hiyo? Unajua kwamba sio tarehe rasmi aliyozaliwa Yesu Kristo, ila ilipangiliwa tu, ilikuwa ni sikukuu ya Mungu jua. Kwa hiyo Mfalme Konstantini alipookoka, watu waliona, aliona sasa huyu Yesu tumpe sikukuu gani? Kwa hiyo akaona labda tuchukue hii ambaye ya Mungu jua ambaye tulikuwa tunamwabudu, hiyo tarehe 25 Disemba ya Mungu jua iwe ni sikukuu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, japo yeye hatujui alizaliwa lini. Kuna mengi usiyoyajua. Usijifanye unajua sana, hakika hujui. Naomba nimalizie basi. Kwa hiyo sisi tunaposherehekea mwaka mpya, yani kumaliza mwaka na kuanza mwaka mpya tarehe 31 Disemba, wenzetu kwao hawajaanza kusherehekea huo mwaka. Wao mwaka wao bado unaendelea. Kumbuka mwaka wao unaanza na kumalizika kulingana na kalenda yetu sisi ni mwezi wa 9 tarehe ngapi? 11, na Januari tarehe 7 wanasherehekea nini? Christmas. Now guess, wao huu hapa sisi tunasherehekea tunamaliza mwaka 2024. Wao huu ni mwaka 2017.
Unaweza bado ukarudisha mshale wa saa nyuma na maisha yakaendelea tu.